Yammy anaendelea kutoboa na kufanya vizuri kwa muda mfupi ambao amejiunga na record label ya African Princess Label. Tumemwona South Africa akiwa na CEO wa lebo hiyo, na Nandy amewashukuru mziki kwa sababu ameweza kuwakutanisha na msanii wake, wameweza kuzungumza deal na naamini watafanya kazi nyingi zaidi. Msanii alienjoy sana sana kukutana na watu wanaosambaza kazi zake duniani, and we really like hiyo picha hapo, was so special. Alafu akamtag Yammy. Yammy amewekwa picha yake kwenye ofisi za mziki, na hii iko Afrika ya Kusini ambayo inahusisha na kusambaza kazi za wasanii duniani. Hii ni kampuni ya distribution ya music. So hivi ndivyo ambavyo Yammy alipokelewa pale, na nimekusogezea hiyo video pia uione furaha yake ilivyokuwa mara baada ya kuingia kwa mara ya kwanza kwenye ofisi hizo hapo za mziki zilizopo South Africa. Shuhudia mwenyewe alafu niandikie maoni yako kupitia uwanja wa comment hapo chini kupitia SamMisago TV. Ichague Farasi kama moja kati ya usafiri wako wa mtandao kwa sababu una bei rahisi lakini ni salama pia na unakupa wewe mteja ofa tofauti tofauti. Fanya hivyo sasa hivi, ingia App Store au Play Store, download Farasi application na uweze kusafiri na usafiri bora kabisa Tanzania kwa hivi sasa. Wacheki pia Magic Builders International, utanishukuru baadaye. Usiache kusikiliza pia mziki mzuri kutoka kwa Yammy. Kama ambavyo unafahamu alitoka na EP yake ambayo ilikuwa na nyimbo 3 na bado ziko kwenye platform zote, na anaendelea kutoa videos tofauti tofauti, so unaweza kuendelea kumsupport kwa kuingia kwenye hizo platform na kustream kazi zake ili yeye pia aendelee kufanya vizuri na vizuri zaidi, na ile return ambayo anaitegemea kwenye mziki iweze kurudi pia, na tuendelee kuiwakilisha Bongo Flava kimataifa vizuri. Shuhudia video clip hii hapa, niandikie maoni yako.